Wewe, potea hapa, sitaki nikuone. Sasa nijaze nzi. Potea. Potea, nikitoka sikukute hapa.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilitegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina, sina amani tena, sina, sina amani tena. Sina, sina amani tena, sina, sina amani tena. Huyu mzee asotajua ukimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee alumbaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani, jitu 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 la ajabu.
Humu ndani ndo mnavyoishi na mdogo wako. Kumtuma dukani mara moja tu anachelewa kurudi kiasi hiki.
Mama, mwanao umemlea vibaya, mbona mimi hujanyenyekea kiasi hiki?
Namnyenyekea eh? Basi leo akirudi nitambonda kama simjui. Yaani mpaka utamuonea huruma. Yaani kumbe ninavyoishi hivi ninavyokaa nawaangalia hivi mnaona kama mimi nadekeza dekeza eh? Sasa subirini, nakuwa nasikia kwa yeye tu. Taangalia tu.
Unasemaga tu hivyo hivyo. Unaweza?
Yaani nimekwambia subiri, wewe si upo naye atarudi hapa, atakaporudi utaona haiwezekani. Maisha gani haya?
Hata tuone arudi.
Wewe. Emi. Wewe. Wewe nilikuwa nakuita unisikia au?
Kwani kuna umuhimu gani kuitikia?
Ah, unajitia jeuri sio?
Wewe achana na mimi. Sawa.
Ah, sasa leo nazama geto leo.
Kwani vipi?
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilotegemea?
Dem, kwa nini hujaniambia na mimi nikikupia vitu vyangu? Unajua fika yule demu mimi namuelewa.
Ah, mwanangu wewe unajua nini? Mimi kwanza ile pisi nimeelewa kishenzi yani. Yaani nimeelewa hapo ukija kuiangalia namna ilivyo ile ilivyokata kule nyuma namna kutembea nini na ile rangi mwanangu. Ah, demu nimemuelewa kishenzi yani.
Emi! Vipi? Eh? Vipi? Siongee, una nini? Mama! Mama! Emi tena.
Mimi hata sielewi mama.
Nini tena? Emi! Wewe, Emi, nini kwani? Nini? Nani? Umebakwa?
Sema nini wewe mwanangu sana. Alafu mimi lazima show nirudie naye tena. Kwa lazima nitakustua mwanangu. Yaani wewe usiwaze kwenye hilo, lazima nitakustua. Mwisho unaona mtoto nyepe nyepe yule.
Naliona hilo.
Lazima nitakustua mwanangu, wewe usiwaze, wewe ndio kichau wangu.
Basi sawa. Ila ndo usinikose sasa. Ikiwa tayari tu wewe ni nishtue, mimi nimuelewa mwanangu.
Mwanangu halina muda. Yaani hilo halina muda. Sidhani kama siku tatu hizi zitapita.
Na usio?
Lazima nirudie tena show. Yaani lazima turudie show.
Haina noma. Kama hujanipata mwenyewe kunisaka hata simu nicheki.
Mwanangu nakutimbia kule maskani.
Au sio?
Yaani nakutimbia maskani afu ule na kumsikilizia pande fulani, lazima akatize pande hizo. Afu ile tunapita naye.
Basi. Haina shida.
Poa basi mwanangu, usiwaze kuhusu hilo.
Poa.
Nani? Mpaka tembo mtoto wa Chantongi. Ah, we. Mama, kwani familia mtoto nini sisi? Wewe. Hebu Mpeleke huyu kwanza mdogo wako ndani.
Basi. Pole.
Mimi naenda huko kwa baba.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilotegemea?
Pole sana. Mimi najua kama unapitia wakati mgumu sana. Lakini nikuombe kwamba endelea kuwa na moyo wa subira na uvumilivu. Lakini pia nikuombe endelea kusimama karibu na Emi kwa sababu anapitia wakati mgumu. Na faraja pekee ni wewe, kwa sababu nahisi kabisa ndio mwanaume sahihi na wa thamani katika moyo wake.
Unajua kaka, mimi nashindwa kuvumilia. Nashindwa hata kujiamini pia katika harakati zangu zozote za kazi. Kwa sababu yule mwanamke mimi nilimwamini kwa asilimia nyingi sana. Na nilimfanyia kila kitu kwa kutambua ni mwanamke wangu wa maisha yangu. Lakini kitu ambacho amekuja kukifanya, oya, ameleta dharau, alafu kijiji kizima kinatambua ujinga ambao yeye akaufanya. Unafikiri mimi nitaonekanaje?
Amen. Mbona mhukumu Emi pasina uhakika? Eh? Lakini mbona ni mwanamke ambaye anajitoa sana kwenye mapenzi yake juu yako. Unataka kumhukumu kwa hili? Mimi sitaki kuamini kwamba yeye amedhamiria. Hili mkuta kama bahati mbaya tu, na ukija kulinganisha kwamba ile familia ni familia ya kishetani na ile jumba ni jumba la jahanamu, unashindwa kuamini wapi hapo?
Hivi mapenzi gani ambayo wewe unazungumzia? Yaani unataka kuniambia mwanamke anaweza kubakwa kwenye geto la mwanaume? Mimi nachoona wale walikubaliana, ila ameshindwa kuhimili mikiki mikiki ya mwanaume, na ndio maana yote yakatokea. Lakini wale wamekubaliana na inaonekana kitambo kabisa wanaishi.
Odi, odi kaka.
Karibu.
Odi.
Habari za nyumbani dada?
Nyumbani sio kwema.
Kwa nini?
Mwanao Emi amebakwa na mtoto wa Chamtungi.
Amebakwa?
Ndo nimekuja huku ili nijue tunafanyaje.
Afadhali dadangu umekuja. Naomba nitoe mkeka ili tuzungumze hivi.
Tukae tena kaka. Mimi nilijua utasema hebu twende huko na sisi twende tukamkomesha.
Ananichiti mimi. Mimi nilimwamini kwa asilimia kubwa sana yule mpenzi wangu, lakini ameniona mimi sifai katika maisha yake. Ameamua kunizalilisha katika hiki kijiji. Sasa mimi sioni jambo lingine la kufikiria hapo.
Hapana, mimi sitaki kuamini hilo. Emi ya kuingia mle kwa mapenzi yake, kwa jinsi nilivyoona, hapana. Yaani amesurutishwa na amefanyishwa kwa nguvu.
Wewe na Emi mlianza mbali sana kwenye mahusiano yenu. Na imani hawezi kukufanyia kitu kibaya kama kile kilichomkuta basi kwa madhamirio. Hapana. Ila ni bahati mbaya tu. Na kama ungekuwepo siku ile na yule kijana jinsi alivyokuwa, mimi na imani usingemhukumu hivi unavyomhukumu. Wanasema usikihukumu kitabu kwa jalada la nje tu, unapaswa ukisome kisha upate majibu ya kwa kitabu nini kinachomaanisha. Ndivyo kwa Emi. Usimhukumu kwa kuhisi wala kwa kusikia. Unapaswa wewe sasa ukae naye ili akuelezee kwa kina ilikuwaje. Lakini kwa mimi nilivyomuona, nimeashiria kabisa, nimepata majibu kwamba hakukusudia kuingia kwenye jumba lile, kwa sababu pale ni jumba la jehanamu lile.
Muda ni mwalimu. Acha tuone nifundishe.
Basi nashukuru. Mimi nakwenda.
Sawa ndugu yangu.
Iko wapi furaha nilotegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea.
Ama kweli mjomba sio mama. Ungekuwa na uchungu kama mimi nilivyomzaa, usingesema hayo. Sasa mimi wacha niende kwa mzee Chamtungi nikafuatilia chuki ya mwanao.
Dada. Dada. Rudi dada, utatafuta matatizo huko. Ama kweli hasira sana. Sasa huyu anachokifanya kitaniletea madhara.
Mwanao yupo wapi?
Kumbe wanao mwalea vibaya sana eh? Sasa nikimkamata nitamuua, aidha nitamfunga.
Kumbe jambo lenyewe ndio hilo. Sikiliza mzazi mwenzangu. Mizali mtoto wako wewe ni wa kike, wa kwangu mimi na kiume. Bora waoane.
Ah, kumbe wewe mjinga sana. Sasa nitamfunga.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilitegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina, sina amani tena, sina, sina amani tena, sina, sina amani tena, sina, sina amani tena. Huyu mzee asotajua ukimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee mpaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani, jitu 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 la ajabu, jamani, jitu jitu linaua watu. Oh, jamani, jitu jitu linaua watu, jitu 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 jitu. Waliamini ushirikina wakafanya mambo sonamana, waliamini ushirikina.